Uhali gani mwanafamilia wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtwele. Wiki kadhaa sasa tangu zimepita, watu wengi wamekuwa wakijadili kuhusiana na wapi ambako alipo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango. Na siku ya jana Dr. Philip Mpango ameonekana na amezungumza kuhusiana na sehemu gani ambako alikuwepo, lakini mitandaoni kulikuwa na mambo mengi pia watu wakieleza ni kwa namna gani ambavyo Dr. Mpango alikuwa yupo. Lakini ukiachana na hivyo, kuna Mange Kimambi ambaye yeye alizungumzia kuhusiana na hali ya Dr. Mpango na kusema kwamba Dr. Mpango yupo nje ya nchi anafanya matibabu baada ya kuweza kupata corona ambayo ilimpiga sana Dr. Mpango, na kuahidi kwamba yeye hajafa ila bali yupo tu kwenye matibabu huko nje ya nchi. Sasa bwana, baada ya ukaribisho wa siku ya jana kutoka pale Ikulu, na kabla hajafika Ikulu bwana, Dr. Mpango alikuwa kanisani ambako alitoa ushuhuda na akasema kwamba watu wengi walikuwa wamemzushia kwamba ameshakata moto na yeye yupo, na kwamba wanayemuona ni sio Dr. Mpango ila ni mzimu tu ambao unaendelea kuwepo, na Dr. Mpango yeye alishafariki. Sasa bwana, kupitia kwa waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Nape Nnauye amesema hatua zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria kwa kile anachohusisha kutangaza uvumi wa kifo cha makamu wa rais Dr. Philip Mpango katika mitandao ya kijamii. Kwa wale wote ambao waliandika Dr. Mpango amefariki, basi kwenda nyavu. Sasa Waziri Nape aliyasema hayo Desemba 10 mwaka 2023 kupitia akaunti yake ya Twitter, zamani ilikuwa inafahamika kama X, muda mchache baada ya Dr. Mpango kuwataka Watanzania kutumia vizuri mitandao ya kijamii na kuachana na kuzusha habari za uongo. Hasa Dr. Mpango hakuonekana hadharani kwa takriban mwezi mmoja, jambo lililoibua minong'ono kuwa wanakuwa anaumwa, huku wengine wakidai kuwa amefariki dunia. Hasa Nape anasema ameelekeza vyombo vyote vinavyohusika kuchunguza hatua hii iwe mfano wa kujenga jamii inayoheshimu uhuru wa kila mmoja. Na nukuu hapa kile ambacho alikuwa amekiandika Nape Nnauye. Pole sana Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango. Tumesikia kwa kuwa tuna sheria zinazoelekeza mitandao itumike vizuri, na kwa kuwa tuna taasisi na watu wakisimamia sheria hizo bila kuathiri uhuru wa watu, tutachukua hatua kutokomeza matumizi haya mabaya ya mtandao. Naamini wote watachukuliwa hatua. Uhuru wowote unapoingiliwa, uhuru mwingine ni uvunjaji wa sheria. Hatuwezi kujenga jamii inayoona hilo jambo ni la kawaida tu, ameandika Nape Nnauye kupitia mtandao wake wa X, hapo zamani kunafahamika kama Twitter. Bwana, mimi nikushukuru kwa wewe ambao uliambatana na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.